Shabani TV, we are the best.
Naam, karibu sana. Hii ni Shabani TV, ni Msejo. Nyuma ya kamera amesimama Mosa. Na mida kama na tupo kwenye uwanja wa A3 ambapo kulikuwa napigwa bonge la final, moja kati ya final za kata na shoka ambayo ilikutanisha miamba hii miwili ikiwa ni Alliance de Force dhidi ya Régie des Eaux Bito, na baada ya kushindana kwenye dakika zote 90 na tutakuja kushuhudia hatua hii ya mwisho kabisa ambayo ni hatua ya mikwaju ya penalty. Ikumbukwe Alliance toka ianze mashindano hii kwenye hatua ya mtoano, kila timu ambayo walikutana nayo walikwenda kuidhibua kwenye mikwaju ya penalty, na ile wamecheza final tena na kutoka sare ya bila bila kwa dakika zote 90. Je, leo watakwenda kuendeleza mwendelezo wao wa kuwa washindi kwenye mikwaju ya penalty au pale huko mchezaji kutokea Ghana ni kitu gani atakifanya dhidi ya Onana? Ni Emmanuel dhidi ya Onana ambaye ni mlinda lango wa Alliance the Fox, akisimama kama namba 1 kwenye kikosi cha Alliance. Amerudi nyuma hatua kadhaa mchezaji Emmanuel ambaye ni namba 7. Emmanuel ameikosa penalti na anayo Onana kama ada yake, anakuambia wafungwi penalti zote 5 na ameikatisha kabisa. Anaruka ruka pale kama Kidiaba Moteba, mchezaji golikipa wa zamani wa DRC Congo. Huyo ni Onana. Anatambulishwa mchezoni mchezaji Zimbo Junior ambaye ni namba 12. Ikumbukwe yupo langoni pale mlinda lango Ramadhani, mmoja kati ya walinda lango watulivu sana kwenye lango hilo, ambaye jezi namba 13 Ramadhani, goalkeeper namba 1 wa kikosi cha Régie des Eaux Bito, mmoja kati ya wachezaji chipukizi ambao wamekwenda kupata mafanikio kufika kwenye hatua ya final akiwa na kikosi cha Régie des Eaux Bito. Ameutenga mpira ule mchezaji namba 12 ambaye ni Zimbwe Junior. Kitu gani atakifanya dhidi ya Ramadhani? Amerudi hatua kadhaa nyuma mchezaji Zimbwe. Zimbwe ameweka nyavuni na ni pena ya kwanza wanafaidika Alliance de Force. Ameduaa pale na kuomba msamaha mchezaji Zimbwe Junior kwa hatua ambayo alikwenda kupiga. Ametambulishwa mchezoni mchezaji Kolola ambaye ni namba 25 mgongoni. Ni kitu gani atakwenda kukifanya dhidi ya Onana? Mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa nzuri ya kupiga mikwaju ya penalty yenye utulivu sana, mchezaji Kolola kutoka kwenye kikosi cha Régie des Eaux Bito. Huku kwenye historia yake ya soka ya mikwaju ya penalty amekosa penalty moja akitumikia kipindi hiko, akitumikia namba ya PE kwa mkopo. Alikosa penalty dhidi ya D1 Umoja, na ameaminiwa tena na mwalimu wa Régie des Eaux Bito mchezaji Kolola ambaye ni namba 25 mgongoni. Na ni kitu gani atakwenda kukifanya dhidi ya Onana? Ni mchezo mgumu, mchezo wa ujirani ambao una ushindani mkubwa kabisa, ikiwa ni Alliance de Force dhidi ya Régie des Eaux Bito, mnyamba kutoka zone ya 3 na mnyamba kutoka zone ya 6. Ni Kolola dhidi ya Onana. Ni kitu gani atakifanya Kolola? Ni kitu gani atakifanya Onana? Amerudi hatua kadhaa nyuma mchezaji Kolola ambaye ni namba 25 mgongoni, mchezaji mwenye ndevu nyingi sana kuliko mchezaji wowote kwenye vikosi vya Régie des Eaux Bito. Ni Kolola anadunda pale kama nyani, yupo makini pale Onana. Kolola, Kolola ameiweka nyavuni. Penalti moja ya utulivu sana, anachekelea pale na jezi moja. Moja kati ya wachezaji ambao wanapiga penalti nzuri sana, na ni mchezaji ambaye ana ndevu nyingi, mchezaji Kolola anampa mkono golikipa Onana. Anatambulishwa mchezoni mchezaji J ambaye amevalia jezi namba 5, mmoja kati ya wachezaji wa kihistoria wa Alliance kutokea DRC Congo, Baraka. Ametambulishwa kwa mara nyingine tena mchezoni mchezaji J, na huyo ni Shabiki Mbosso akimwondoa Amani. Ni kitu gani J atakifanya dhidi ya Ramadhani? Ramadhani ni moja kati ya magolikipa wenye utulivu mkubwa sana kwenye nafasi yao ya ulinda lango, na anazidi kutumainiwa kwenye vikosi hivi vya Régie des Eaux Bito. Ni kitu gani atakifanya dhidi ya J ambaye ni namba 5? Hatua kadhaa nyuma J amerudi. Ndio atakifanya J. J amemhamisha mlinda lango na kumshota kidole. Kwa sisi ni Wakongo kwenye haya mambo. Tulianza kitambo toka mwaka 2003 mpaka kufikia mwaka 2025.
Wanazidi kucheza mpira na wana faida moja, Alliance wanazidi kufaidi. Anatambulishwa mchezoni mchezaji Esambo, mchezaji wa zamani wa timu ya Amite kutoka Ode, ambaye anaendelea kufanya vizuri kwenye miamba ya Régie des Eaux Bito, huku akiwa amevalia jezi namba 18. Mchezaji Esambo, mmoja kati ya wachezaji ambao alifanya vizuri kwenye mashindano akiwa na assist 4 ambaye amezigawa kwa faida ambao alikwenda kuziweka nyavuni kikosi cha Régie des Eaux Bito. Mmoja kati ya wachezaji wenye kiwango kikubwa sana Esambo, na ni kitu gani atakifanya dhidi ya Onana? Yupo makini sana mlinda lango Onana, na kwa utulivu hali ya juu anazidi kuonesha mchezaji Esambo ambaye amevalia jezi namba 18. Ni kitu gani atakifanya mchezaji Esambo? Ikumbukwe aliwahi kucheza pia na Monga na Sokolo, wachezaji wa kihistoria kutoka kwenye kikosi cha Régie des Eaux Bito, bila kumsahau mchezaji Asukuma, mmoja kati ya wachezaji ambao alikipusa na Régie des Eaux kufika hatua zile, na ni Esambo dhidi ya Onana. Kitu gani atakifanya Esambo? Anarudi hatua kadhaa nyuma kama Cristiano Ronaldo, ananyatia kama nyani pale Esambo. Esambo dhidi ya Onana. Ameikosa tena, ameokoa penalti ya pili ya Onana. Anawaambia mimi ndo Onana, kambi nzima hakuna kama mimi, na kizazi chake kile kama Kijaba Moteba, huyo ndiye Onana, golikipa hatari sana wa hapa kampeni Nyarugusu. Anawaambia kampeni hakuna kama yeye, ni yeye Onana, atabaki kuwa Onana. Anazidi kuduaa mchezaji Esambo, anazidi kwenda kupewa pole na mchezaji Sauce pamoja na Kolola. Ametambulishwa mchezoni mchezaji The Wing ambaye ni namba 3 mgongoni, yupo langoni pale golikipa Ramazani, mmoja kati ya magolikipa wazuri sana na muamini sana dogo huyo Ramadhani, mchezaji wa Régie des Eaux Bito ambaye ni namba 1, huku akiwa amevalia jezi namba 13, na yupo mbele yake mchezaji The Wing ambaye ni namba 3 mgongoni. Ikumbukwe The Wing ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana sifa ya kukosa mikwaju ya penalti. Toka aanze kutumikia Alliance de Force amepiga mikwaju zaidi ya 20 bila kukosa mkwaju hata mmoja. Ni ada yake kuweka kila mkwaju langoni, na ni The Wing dhidi ya Ramadhani. Kitu gani atakifanya The Wing? Amerudi hatua kadhaa nyuma, yupo imara pale Ramadhani. The Wing ameiweka nyavuni kwa mara nyingine tena, na anapiga kidezi chake kile. Wanazidi kuwa na matumaini Alliance, na anatambulishwa mchezoni mchezaji Doto ambaye amevaa jezi namba 14 ambaye alitokea nje. Ikumbukwe Doto akikosa penalti hiyo dhidi ya Onana, Alliance watakuwa ni mabingwa moja kwa moja ya mashindano ya Shabani Cup. Anachekelea pale mlinda lango Onana na kuzidi kumuimarisha pale mchezaji yule. Ni kitu gani watakwenda kukifanya Alliance de Force? Ikumbukwe wapo mbele ya mabao mawili, wanazidi kufaidi Alliance de Force. Anaupanga mpira ule mchezaji Doto, yupo pale Onana kwa utulivu hali ya juu, anazidi kuwapa matumaini Alliance de Force baada ya kuokoa penalti mbili mpaka kufikia sasa, na mechi bado ni endelevu. Yupo pale Doto dhidi ya Onana. Doto ameokoa penalti tatu na imetamatika dakika zetu 90, na Alliance amekuwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Ni wako wa Msejo. Alliance hapo kidedea, wamechukua kombe ya 4 baada ya kuyazibu Régie des Eaux Bito, wakiwa na faida ya kombe pili mfululizo ambao wamenyakua Régie des Eaux Bito. Na moja kwa moja tutakwenda kuwashuhudia washindi wetu ambao walikuwa kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya Shabani Cup raundi ya kwanza kabisa, ambao Alliance wamekuwa ni mabingwa, wameyazibu Régie des Eaux Bito mikwaju 4-1, wamezikosa penalti 3 Régie des Eaux Bito, huku Alliance wakiweka zote nyavuni. Ni moja kati ya timu ambazo hazifungwi kwenye hatua ya mapenalti. Ni wako wa Mseja na kuleta matangazo ya moja kwa moja, bila kusahau mgeni wako rasmi wa mashindano haya na mchezo walikuwa ni Yamal, mtoto mdogo Mitedegole Yamal Mwamba kutoka Elo ya kwanza. Hii ni Alliance, wanazidi kujiimarisha zaidi na mashabiki wanazidi kufurahia ubingwa ambao ulikwenda kwa kwa dakika hizi zote 90. Ni Alliance tena, unaambiwa bila Alliance.
Shabani TV, we are the best.